Serikali imeanzisha kampeni ya kupambana na malaria kufuatia mlipuko wa maradhi hayo katika sehemu tofauti za nchi, ikiwemo katika kaunti ya Baringo ambako watu wawili wanasemekana kuaga dunia chini ya mwezi mmoja uliopita. Kulingana na takwimu kutoka kwa serikali ya kaunti ya Baringo, makumi ya watu wamethibitishwa kuambukizwa maradhi hayo katika sehemu ambazo zimeathirika zaidi zikiwa ni maeneo ya Tiaty na Baringo ya Kaskazini. Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Mercy Chepkurui ni miongoni mwa wakazi wa eneo la Musere Eldama Ravine ambalo limeorodheshwa miongoni mwa maeneo yaliyo katika hatari zaidi ya maambukizi ya malaria. Chepkurui ambaye ni mjamzito anaeleza kuwa mafuriko ya mara kwa mara yamechangia pakubwa katika kuzaana kwa mbu hapa.
Naona nje bado maji ni mingi. Nyasi nilikata jana juu ya kupunguza hiyo umbu. Ikianza kufika tu 5, umbu inaanza kunikula. Yaani miguu inaanza kujikuna miguu.
Hali hii ni miongoni mwa sababu ambazo zimesababisha mlipuko wa maradhi ya malaria katika kaunti ya Baringo ambapo watu wawili wamethibitishwa kuaga dunia chini ya mwezi mmoja uliopita.
Baringo County Referral Hospital, whereby we lost two lives.
They've done the testing and they found that almost 40% of that population has malaria.
Kufuatia mlipuko huu, mamlaka ya usambazaji wa dawa na bidhaa za matibabu KEMSA imeanzisha usambazaji wa neti zilizotibiwa kuwalinda wakazi dhidi ya mbu wanaosababisha malaria.
We have flagged off 298,000 pieces, and we believe that all the intended households who are mapped to receive the commodities are going to receive.
Mpango huu unafadhiliwa na Global Fund kupitia KEMSA katika kaunti 18 nchini. Ken Gachuhi, KTN News.
Wakenya wengi wanaendelea kufurika katika mbuga za wanyama pori za Uganda kushuhudia